Na mauti ni kinywaji ambayo kila mmoja ni lazima anywe. Ya laita shairi ba'da albabi madaru, ule wangu, baada ya kupita katika mlango huo ni nyumba gani ambayo mimi nitakwenda kushukia? Addaru darani, nyumba ni nyumba mbili tu. Addaru daru naimin in amilta biha, nyumba ya kwanza ambayo wewe utakwenda kukutana nayo ni jannatul firdausi, ni jannatul khuldi, ni pepo. In amilta biha, kama wewe utakwenda kuzifanyia kazi. In amilta bima yurdi ilah, kama wewe utafanya matendo ambayo Allah tabaraka wa taala anaridhika na matendo hayo. Wa in khalafta fannar, lakini kama utakwenda kinyume ukayafanya mambo ambayo nafsi yako inakutuma, ukayafanya nafsi ambayo wewe waona ni mazuri, ilhali wewe mwenyewe wakili kabisa haya mambo Allah tabaraka wa taala hayaridhii, fannaru, basi ujue mashukio yako ni motoni, waliyadhu billah. Huma mathwani ma lilmar'i ghayruhuma, hayo ni mashukio aina mbili, hayo ni makazi mawili, ni pepo au ni moto. Ma lilmar'i ghayruhuma, mwanadamu hana nyumba nyingine akishakufa. Mwanadamu akishaondoka katika maisha yake ya dunia, ima inakuwa anaenda peponi au anakuwa anaenda motoni. Ma lilmar'i ghayruhuma, mwanadamu hana nyumba nyingine atakayokwenda kuishi baada ya kuondoka hapa duniani. Fandhur linafsika ayya dari takhtar. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, chagua wewe mwenyewe ni nyumba gani ambayo watamani ukaishi baada ya kuondoka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alkayisu man dana nafsahu wa alima wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mtu mwerevu, mtu ambaye ana akili ni yule ambaye kwamba atafanya matendo ambayo yatakuwa yanamridhisha Allah tabaraka wa taala, ataikurubisha nafsi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini mtu mjinga ni yule ambaye kwamba yeye hatafanya mazuri aina yoyote, atafanya mambo ambayo ndiyo matakwa ya nafsi yake, hata kama yanamuudhi Allah tabaraka wa taala. Watamanna ala Allahi al-amani, lakini kwa Allah tabaraka wa taala atajiwekea matumaini mazuri. Anajua mimi si swali, anajua mimi sifungi, kila zuri mimi sifanyi, lakini anasema mimi nitakuwa katika watu wa peponi. Ikhwatul kiram, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna wakati mmoja alikuwa yuwapita pahali akawapata maswahaba mujtamain wakiwa wamekusanyika pahali. Fasala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawauliza, mali haula, mbona wale wamekusanyika pale wana nini? Faqila lahu, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fulanun mat, pale kuna fulani amefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasongea pale, akifika akapata ni sahaba wake mmoja amefariki. Watu wakawa wanachimba kaburi tayari kumhamisha katika makazi haya ya dunia na kumpeleka katika maisha mengine. Mtume akasimama pale akawaangalia masahaba wake namna wanavyochimba kaburi, namna wanavyorusha mchanga. Mtume akawa yuangalia, kisha baadaye akawageukia masahaba wake akawaambia, ya ma'shara al-ashab, limithli hadha falyamalu, limithli hadha falyatamalu, enyi wapendwa wangu, enyi masahaba wangu, limithli hadha fa'iddu, limithli hadha fa'iddu. Akawaambia, mwamuona huyu mwenzenu ambaye sasa hivi munamuandaa ili akakutane na Allah tabaraka wa taala, na nyinyi pia jiandaeni na safari kama hii. Ndugu zangu wapendwa, almautu rihlatun la raj'a, mauti ni safari ambayo mtu akienda harudi tena. Sisi lao tutaangalia upande wetu wa kulia na upande wetu wa kushoto, tutaona faqadna alkathiri min al'izza wal ahbabi wal asdiqa wal aqriba. Tutaona kuwa tulikuwa na vipenzi wengi, tutaona tulikuwa na ndugu wengi, tulikuwa na marafiki wengi. Hawa wote hawako hivi sasa. Dhahabu wa ma rajau, hawa watu wamekwenda kule wanakokwenda watu, ma rajau, lakini hawa watu hawajarudi.
Ni safarun rahibun jiddan, ni safari ambayo inatisha sana. Safari hii mtu akishakwenda anachokikumbuka, anakumbuka yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, anakumbuka siku ambayo iko mbele yake, ambayo ni siku kubwa kabisa, siku ambayo Allah tabaraka wa taala akizungumza, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Tatizo ni nini? Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, siku ambayo kila mmoja atamtoroka anayempenda. Tunakubaliana sote kuwa mtoto humpenda sana mzazi wake, mzazi humpenda sana mtoto wake, lakini mtu humpenda mke wake, mke humpenda mume wake, lakini hawa watu hakuna ambaye atamkumbuka mwenzake, kila mmoja atamtoroka. Muangalie mzazi ambaye anampenda sana mtoto wake, lakini siku hiyo atamkimbia, wala hataki kujua mtoto wake atakula nini, ataokolewa na nani, atapatwa na mitihani gani, atamkimbia. Tatizo ni moja tu, likulli mri'in yawmaidhin sha'nu yughnihi, kwa sababu kila mwanadamu siku hiyo atakuwa na jambo lake zito ambalo lamshughulisha. Kwa hivyo akili haimpi yeye kuangalia mwenzangu ana matatizo gani, wakati mwenyewe na matatizo yangu. Siku hii usalama wake ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoitaja wakati Abu Bakari radhiallahu anhu alipopelekewa kesi na Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar radhiallahu anhu kuna wakati amepita pahali akampata Umar, akampata Uthman bin Affan akiwa ameketi, akamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, falam yarud alayhi salam. Uthman hakuitikia. Umar akamsalimia kwa mara ya pili, assalamu alaykum wa rahmatullah, falam yarud alayhi salam. Umar akakasirika, akaenda kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, akaenda akamwambia, ya amira almu'minin, marartu bi Uthman radhiallahu anhu fasallamtu alayhi, nimepita kwa Uthman nikamtolea salamu, falam yarud ala salami, lakini hajaitikia salamu yangu. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma jami'an, akamwambia labda alikuwa ameshughulishwa na jambo. Akamwambia la, alikuwa hajashughulishwa na chochote, mimi alikuwa ananiangalia na mimi namwangalia. Abu Bakar akamwambia la, inawezekana kwa hiyo kuangalia, lakini akili yake haipo. Siku moja ikatokezea akiwa wote masahaba watatu wako pamoja wamekaa, Abu Bakar akakumbuka ile kesi, akamwambia Uthman, Uthman, marra alayka Umar bin Khattab fasallama alayka falam tarud ala salamihi. Siku moja Umar alipita, wewe ulikuwa umekaa pahali akakusalimia, lakini hujaitikia salamu yake. Umar ameleta malalamishi hayo. Uthman akasema la, hajapita siku hiyo, hajapita. Akamwambia alipita. Wakaanza kusumbuana, huyu asema amepita, huyu asema siku hukupita. Mwisho Abubakar akamwambia Uthman radhiallahu anhuma, Uthman, inawezekana wewe ilikuwa siku hiyo akili imeshughulishwa. Kisha Abubakar akamkumbusha, huyu bwana alikuja kwangu siku fulani. Uthman akamwambia, kama ni hiyo siku ni kweli, nilikuwa nimekaa nikakumbuka maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikakumbuka namna tulivyokuwa tukiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapopatikana na matatizo tunaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yuftina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia suluhisho la maswali yetu. Mtume anaposhindwa, Qur'ani inashuka kuja kujibu kero letu. Sasa nikakumbuka nilikuwa nina swali nilitamani kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad tuwfiya an-nabii sallallahu alaihi wasallam qabla an nasalahu, lakini Mtume amefariki, hili swali sijamuuliza. Faman asal, sasa naenda kumuuliza nani swali hili? Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, isal, uliza hilo swali lako. Asema nilitamani Mtume angelikuwa yupo nimuulize, ya Rasulullah, man najatu, hili swali peke yake. Nilitamani Mtume angekuwa yupo nimuulize, ya Rasulullah, mtu akitaka kuokoka na moto wa Jahannam, akitaka usalama wa siku ya Kiyama, suluhisho linakuwa ni nini? Abu Sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi niliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam hilo swali, faqala an-najat, anayetaka usalama siku ya Kiyama, falyaqbal minni hadhihi al-kalima, basi huyu akiri haya maneno. Maneno gani? La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha alahibba, akasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ikhwatul kiram, misiba hii ambayo inatupata, kuna kheri kubwa ambayo sisi hatuoni kwa macho. Mtu anaweza akaugua miaka mingi, lakini Allah tabaraka wa taala akawa amekadiria huyu augue ili niweze kumsamehe madhambi ambayo huyu lau atakufa bila ya kuugua, uadhibuhu finnar. Kwa hiyo Allah anampatia mja wake ugonjwa ili aweze kumsamehe, ingawa mgonjwa yeye hatambui hivyo, na inawezekana aliyefiliwa na yeye ikawa Allah tabaraka wa taala ameangalia kheri inayokuja akaona huyu ili kheri hii aipate ni lazima kwanza apate hasara hii, apoteze mali yake, labda apoteze kiungo chake, apoteze mtu wake, ili kheri hii aweze kuipata. Kuna watu ambao huandikiwa pepo kwa sababu ya kusubiri kutokamana na msiba uliompata. Ile yeye kusubiri peke yake, yaktubu Allahu lahu aljanna, Allah anamwandikia pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kutoka kwa Allah katika hadithi al-Qudsi, malaika wanapoichukua roho ya maiti wanaenda kwa Allah tabaraka wa taala, kisha Allah huwauliza malaika, nyinyi mmechukua tunda lake, mmechukua roho ya mtu fulani, madha qala abdi, yule aliyefiliwa amesema nini? Roho mlioichukua ni ya mzazi wa mtu, ni ya kaka wa mtu, amesema nini? Huyo mja wangu amesema nini? Malaika wale humwambia hamidaka wastarjaa, amekushukuru na amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia Allah tabaraka wa taala huwaambia malaika, ubnu liabdi baitan fil janna wasammuhu baital hamdi. Kama mja wangu alishukuru kweli kwa sababu ya kufiliwa, kama mja wangu kweli alirudi kwangu na akakiri ndani ya moyo wake kwamba yeye ni mja wangu na kwangu atarudi, mjengeeni nyumba peponi, na hiyo nyumba iwekeni alama Baitul Hamdi. Nani ambaye hataki kujengewa nyumba kwa sababu ya kufiliwa? Hii nyumba haijengwi kwa sababu umeswali, kwa sababu umefunga, la, ni kwa sababu tu ya kupatwa na msiba ukasema alhamdulillah qaddara Allah wa ma shaa faal. Ni kupatwa na msiba na kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikhwatul kiram, wote ambao wamepatwa na msiba tunawanasihi sana warudi kwa Allah tabaraka wa taala, waamini kuwa ni qadari ya Allah tabaraka wa taala. Wama asabak, na msiba wowote ambao umekupita umekupata, lam yakun liyukhtiaka, msiba huo ulikuwa hauna namna yoyote, ilikuwa ni ukupate. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka. Mpaka hapa tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla